Maana ukiwatazama kwa wanavyoonekana, wengi wanaonekana kama ni wana nguvu sana, yani wanakuwa na miili mikubwa.
Ni kwa sababu hiyo hapa kazi tu, ndio maana mheshimiwa wengine wanasema mwenda zake
Ni kwa sababu watu wa kazi. Alikuwa ni mtu wa kazi.
kwa kipindi kile kifupi tu akatangaza hapa kazi tu.
Kuna kitu kimoja ambacho huwa kinazungumziwa kwa kabila hili la Wasukuma kwa upande wa wanaume, kwamba wao ni wavivu, kwa hiyo wanawaachia wake zao, wao ndio wanakuwa wanafanya kazi, wenyewe wanakuwa wamekaa ndani. Je, hilo unalizungumziaje?
Hii labda ni kwa hawa, hiyo ni kwa hawa watani zetu wa Maasai ndio tumeikuta huku. Si kama Masai wakisikia hii watanani hii, lakini ndivyo tulivyoikuta kwamba Wamasai wao wanawake wanafanya kazi. Wasukuma wanaume ndio wanaofanya kazi sana.
Kuliko wanawake.
Pengine naweza kushawishika kusema hivyo kwamba pengine hata kuliko wanawake, kwa sababu mwanaume wa Kisukuma anatakiwa aamke usiku, afunge ng'ombe, kama kuna ng'ombe za kwenda kulima, afunge ng'ombe kwenda kulima usiku, anakwenda kulima. Halafu mwanamama yeye kazi yake ni kuandaa chakula. Atakuja saa 5, saa 4 ile analeta labda uji, analeta labda maparage, matoborwa.
Maparage. Unaposema maparage matoboro
Maparage ni vile viazi vilivyokaushwa vikakatwa silesi, vikaanikwa.
ndio maparage.
Kwetu kule huwa hatutupi vyakula, ni mihogo tunaimenya, tunakausha budaga.
Mnarudisha hadi change.
Awe hakitupwi kitu.
Ni chakula hicho
Matoborwa haya yaliyozaa jina la Tabora, matoborwa, viazi vilivyopikwa vikakatwa katwa silesi vikakaushwa, ambavyo haviwezi kuoza wala kuharibika. Kwa hiyo sasa mwanaume anafanya kazi sana.
kuliko mwanamke.
Hii kauli ya kusema wanaume wa Kisukuma ni wavivu, hapana. Hii ni utani, wanawatania tu kwamba ionekane wanaume wa Kisukuma, lakini wanaume wa Kisukuma ndio wanaofanya kazi sana na wanamfanya hata yaani wanamjali sana mwanamke asiumie na kazi nzito, hata kama mwanamke baadaye anakuja naye shambani, mnalima pamoja, mtafanya kazi pamoja, lakini baadaye unamwambia mwanamke anaruhusiwa aende nyumbani mapema kwa ajili ya kwenda kuandaa chakula na mambo kama hayo.
Kwa wanaume ndio wanakuwa wameshikilia sana familia.
Wanaume wanafanya kazi sana sana, hata kama wote wanafanya kazi, labda nisiwatoe sana wanawake, wote wanafanya kazi, lakini sio kwa lengo la kumfanya mwanamke kwamba yeye anafanya kazi sana sana sana.
Sawa. La kumkandamiza mwanamke. Je, kuna kazi gani ambazo mwanaume wa Kisukuma anafanya na mwanamke hawezi kuzifanya?
Kazi nyingi wanawake wa Kisukuma wanazifanya zile ambazo zinafanywa na wanaume, labda tu zile kazi ambazo zinahitaji misuli zaidi
Nguvu zaidi.
nguvu zaidi kwa mfano. Lakini wapo wanawake pia ambao siku hizi unakuta wanashika ile tao ile ya ng'ombe ile, wanang'ang'ana kabisa, mwanaume yeye anaswaga kule na mwanamke ndio anaishika hiyo sasa.
Anakuwa na nguvu zote. Anaweza kushindana na ng'ombe kweli, yani ng'ombe ile kasi ya ng'ombe
Tena unamkuta mwanamke au wakati mwingine anashika ile tambu, ile fimbo ile ya kuswaga ng'ombe wanapolima tunaita tambu.
tambu.
Unamkuta mwanamama anaruka huko, anarukia huko, twende tolaga musingi, kololaga sogo kona. Lakini zipo labda zile za ngumu za mitaro, labda za imepigwa yowe kwa mfano, labda wameingia watu wakaiba ng'ombe. Sasa mwanamama hawezi kubeba pinde sijui nini fimbo kufuata ng'ombe. Wanaume sasa wale vijana wale abasumba wale sasa ndio basumba wale ndio wanafuata sasa ng'ombe, wanawake wao wanabaki nyumbani.
Unaita wasomba nyumbani. Hizo ni baadhi ya tu ya vitu ambavyo kazi wanazozifanya wanaume na wanazozifanya wanawake. Mtazamaji, naamini umelisikia hilo. Sasa twende kwenye upande mwingine, kwenye upande wa vyakula, vyakula vya Wasukuma.
Ndio.
Ukisikia nikifika kwa Wasukuma, mimi nitapewa nini? Nitakula nini kwa Wasukuma?
Kwa Wasukuma tuna vyakula vingi. Vyakula ni vingi. Nadhani sijui kwa makabila mengine, lakini mimi kwa vile na mimi nimetembea tembea kidogo, Wasukuma tuna vyakula vingi sana.
Ila chakula kimoja ambacho huwa ni muhimu sana tukipate, bugali.
Ugali.
Ugali au ugali kwa Kiswahili sasa. Bugali.
Kisikia ugali wa Kisukuma mtazamaji, mimi hapo siongei wala sitii neno. Ehe, ugali.
Bugali. Acha ugali huu wa unaushika kwa kunesa nesa, unanesa. Bugali. Yaani mtu akikamata vizuri akakupiga nao. Ugali. Sasa ugali unatengenezwa kwa unga wa mahindi. Mara nyingine wanachanganya mahindi na mchele, mara nyingine wanachanganya mahindi na muhogo uliokaushwa. Ugali.
Ugali. Ugali wa Kisukuma mtazamaji, sio ugali wa mjini, ugali wa Kisukuma.
Ugali we. Ila sasa wewe kama unakuja mgeni haraka haraka, una haraka zako, cha kwanza tutakupa maziwa, unywe mabele.
Maziwa, maziwa ya mchemsho, maziwa mgando.
Yanaweza kuwa ya mchemsho, yanaweza kuwa ya mgando, yanaweza kuwa yaliyochekechwa. Kabuseke. Kabuseke ni yale yamekamuliwa, yakawekwa kwa muda, halafu yakawekwa kwenye kibuyu, yakachekechwa sasa. Cha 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 kwenye kibuyu kikubwa hii. Cha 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 cha, kuseka mabele. Uliseka mabele. Halafu baada ya kuyachekecha kwa muda mrefu, unayamimina maziwa, yanatolewa, inabaki ile samli ile. Yale mafuta ya ng'ombe yale yanabaki chini ya kibuyu.
So ukiatoa yote inakuwaje nanili samli inabaki kule chini?
Samli inajikusanya kwa chini. Wakati unachekecha, unapiga kile kibuyu, na hasa wanawake ndio wanafanya hiyo kazi. Anaweka kibuyu hapa hamatango. Halafu ndio anaanza kuchekecha sasa hiyo kibuyu. Huko anapiga na wimbo akisukuma. Kuyala mwana nkosha kwilolela bantu makanda makanda kuyala. Anapiga nusu saa au saa nzima. Anayatoa sasa yale maziwa anayamimina, halafu mafuta yanabaki kule chini.
Yanabaki kule chini. Na hayo mafuta yanakuwa na kazi gani?
Sikula. Yale yatawekwa ama kwenye nyama, yatawekwa kwenye mboga. Kuna mboga fulani zinakaushwa, mikalango. Kuna mboga inaitwa nkalango.
Mikalango ni mikalango gani?
Kalango ni haya majani ya mikunde yale. Majani ya mikunde yanachumwa, halafu yanatengenezwa, yanachemshwa, yakichemshwa yanaanikwa. Ukija kutengenezewa mboga yake, nakwambia kule watu hawatupi kitu.
Unakaa hapo.
Kuna namna ya kuhifadhi mboga. Acha.
Wanapata vitamin.
Kwa hiyo turudi kwenye hiyo mada yako sasa, kwamba wewe ukija ama tunakupa maziwa
Kwenye ugali. Ugali
kukutuliza kwanza, ama tunakusongea kaugali ka haraka haraka na nkalango.
na nkalango hiyo karibu mgeni.
Karibu mgeni, unajinafasi hapo.
Sawa. Kwa nini ugali wa Kisukuma ni mgumu sana? Wanasema ugali wa Kisukuma, umenipikia ugali wa Kisukuma leo siwezi kula. Kwa nini ugali wa Kisukuma ni mgumu?
Ugali wa kazi. Wa kazi. Ili ukae tumboni. Bado kila kaugali laini laini kama uji uji hivi, baada ya dakika ngapi sikame kana yeyuka. Mgumu ukiula ukishiba kweli unapiga kazi, kama ni kulima ni kufanya nini.
Kuna siku moja tulienda sehemu kula, nilikuwa mimi na rafiki yangu. Tulipofika pale tukawa tumeagiza chakula chetu, tukawa tunakula. Sasa kaja Msukuma mmoja, aya, katukuta sisi tunakula chips. Akasema nyie mbona mnakula mboga? Nikasema chips mboga jamani, mboga chips mboga, watu tunakula tunalala chips mboga.
Ndio.
Kwa nini sasa yani, kwa nini Msukuma ni ana vitafsiri viazi kama ile ni mboga tu yani?
Hiyo kwa sababu ni chepesi, yani kile ni chakula chepesi. Mkeno mayawane genayo mayawane. Talia mayawane.
Mayawane ndo manini?
Yani ni vyakula tu ambayo hayana kushibisha. Mayawane. Talia mayawane nuruma nani nani. Yani hayashibishi sana.
Kwa mpaka Msukuma upatie ugali, maziwa
Ugali, maziwa, viazi vitamu, labda mihogo. Kwa mfano ugali unaliwa mchana kwa sababu ya kazi.
na usiku
Usiku sasa ndio wanaweza kula wali, Tunaweza kula mihogo, tunaweza kula viazi kwa sababu ni usiku, sio muda wa kwenda kufanya kazi. Lakini mchana bugali.
Na asubuhi ni chakula gani wanakipendelea?
Asubuhi sasa inaweza kuwa viazi au wali, hivi vyakula vyepesi vyepesi vya kawaida, wali, viazi, mihogo. Au kama mtu anaenda kuchunga ng'ombe kwa mfano, yeye atahitaji kupikiwa ugali sasa.
Asubuhi anakula ugali.
Bugali bondemi.
Asubuhi.
Bugali na nkalango. Nuru nkomere.
Ngomele,
Nkomere ni nyama zilizokaushwa.
nyama zilizokaushwa.
Kama wamechinja ng'ombe na wanaona kwamba wasiuze hizo nyama na nini, inakaushwa, wanatengeneza kichanja, halafu wanakoka moto hapo chini, nyama zinatandazwa hapo, zinakuwa zina moto, ile joto joto ile inakuwa inazikausha. Baada ya siku 3-4 hivi nyama zimekauka vizuri, zinawekwa, zinatunzwa sasa.
Kwa sasa hicho kinakuwa chakula cha asubuhi.
Ngomele. Kwa hiyo ukija kama wewe mgeni, wanaona kwamba tusimchinjie kuku, labda ana haraka na nini, wanachukua ngomele, katakata haraka haraka, unatengenezewa. Ukila
Kwa mimi nikija kwa Wasukuma naweza nikachagua chakula ambacho nataka kupikia.
unaweza ukachagua. Kama nilivyosema, vyakula kule vingi mno, viko vingi sana sana, vingi. Sasa tunataja tu vile ambavyo ni vile vikubwa vikubwa vya muhimu, lakini kuna vile vidogo vidogo. Sasa
Umesema kuna kitu ulikizungumza hapo kwamba vijana wenye nguvu wanakuwa wanapewa kazi, kwa mfano kama kuna kitu kimetokea wanaenda wanashughulikia huko, au kama ni mwizi, vitu kama hivyo. Kwa mtoto huyu wa kiume sasa, kwa mfano wanavyokuwa wanakuwa wanajengewa misingi gani?
misingi kama nilivyosema, misingi ya kwanza ni ile ya heshima kwanza. Wanajengewa misingi ya heshima, kuheshimu watu, lakini pia kufanya kazi, kujua namna ya kufanya kazi. Labda miaka hii sasa, kwa sababu ya mabadiliko yanatokea na nini, unaweza kukuta wengine labda hawafanyi kazi na nini, kama makabila mengine tu inawezekana, lakini kwa Msukuma kabisa kabisa swala la kazi lilikuwa tangu mwanzo, lazima kijana ajishughulishe kufanya kazi.
Kwa Wamasai na makabila mengine ambayo tumeweza kuzungumza nayo, tumeona wanakuwa na ili swala la jando na unyago. Sasa kwa Wasukuma kuna kitu kama hiki,
Kuna nyakati za kutwalwa ihane. Wasukuma tunasema ihane nolwihano.
maana yake nini?
Usikia kuna mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Ihano. Ihane au ihano.
Maana yake nini ukufu?
Yaani vijana wanakuwa na muda sasa wa kukaa na wale wazee, wanapewa ihano,
Inakuwa ni kwa muda gani?
na mabinti nao wanapata wale wamama wale wazee wale wanawapa ihano.
Ni wale wazee wanakaa nao.
Wale wazee wanakaa na wale mabinti wanaanza kubahana. Binti utakapokuwa, utakapoolewa, ongoshi wako giki na giki umegeje yene ihano. Mtu ana
Maana yake nini sasa? Ni hano
ihano, yani ni kupewa yale mambo ya siri, yale siri mbalimbali. Sasa wanapelekwa mahali, ingawa pengine Wamasai wana namna yao wanavyo wapeleka jando na nini, lakini sisi wanapelekwa, wanapewa ihano au ihane.
ni kwa muda gani hii inakuwa inatokea? Ni kwa muda gani?
Wakati mabinti wanapokuwa wamekuwa wakubwa au wanapokuwa wanaendelea kukua na vijana wanavyoendelea kukua, kuna wakati wanapewa ihane au ihano, ilange. Unaweza kusikia mwaniko yate ni ilange, yani huyu mwana binti huyu hana mafundisho huyu, ate ni ilange.
Ni wa hivi hivi
Umesikia mtazamaji, sio Kichina hicho rafiki yangu. Sio Kichina mtazamaji, yani ni Kisukuma hasa.
chenyewe
Chenyewe.
ihane. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio labda ndio jando sasa ya makabila mengine na hivi.
Yeah. Sawa kabisa. Mtazamaji wa Lumen TV, naamini kabisa unaendelea kutufuatilia kwenye kipindi hiki cha Mila na Desturi. Sasa tunataka kufahamu Mzee Chenge kwa kabila hili la Wasukuma. Tumezungumzia masuala ya vyakula, tumezungumzia masuala ya tamaduni, Ihano, umesema Ihano. Sasa mtazamaji, tufahamu chimbuko la Wasukuma. Tunapozungumzia Wasukuma ni takriban mikoa kama minne mitano hivi, tukizungumzia Tabora, tukizungumzia Shinyanga, tukizungumzia Simiyu, tukizungumzia Mwanza, yani kote huko Wasukuma wametapakaa. Sasa tunatamani kufahamu chimbuko la Wasukuma ni lipi?
Inasemekana kwamba Wasukuma wametokea maeneo ya Kongo. Kongo huko. Umewahi kusikia nchi inaitwa Kongo?
Ndiyo, Kongo,
Inasemekana hivyo kwamba Wasukuma wametokea Kongo kwa sababu ya ufugaji huu. Kwa hivyo wakaja polepole na mifugo yao, wakaingia mpaka ukanda wa Mwanza. Wakaanza sasa kusambaa kidogo kidogo kwenda maeneo ya huko ulikotaja kama Simiyu, wakasambaa kwenda kusini huko, kuelekea Shinyanga, Tabora, kuelekea wengine Bunda kidogo huko, kwenda magharibi ya kidogo ya kwenda Geita huko.
Bunda,
Kwa chimbuko linasemekana hivyo, lakini nafikiri kwenye mtandao ukitafuta linaweza ila inawezekana kuna ukweli kwamba Wasukuma wao sio kutoka mbali kama wengine wa Masai, wao wametoka Ethiopia na Wanyaturu na wa Barbaigi wametoka Ethiopia huko.
Wairake,
Wasukuma inaonekana ni maeneo ya Kongo Kongo.
Kongo.
Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo Wakongo wakiongea na kwa Wasukuma inavaana kabisa.
Wasukuma wanaelewana
Unakuta kwamba
kwa sababu hawa ni Wabantu pia, wanaweza kusikizana.
kwa mfano kulomba, kulomba yani kuomba,
Kuomba maana ya kusali au
labda kuomba Mungu, kulomba, tulombe. Wakongomani na wao nimewasikia mara kadhaa wanasema kulomba, ninalomba. Unaona, na maneno makaa, makala,
ina maana hii ya makala
makala, makaa. Na Wakongo nimewasikia hiyo wanasema makala. Huyu mtu anakula makala huyu. Kwa hiyo basi inaweza. Na pia sasa unajua hata hii kusema Wasukuma, unaposema Wasukuma imezoeleka, tunasema Wasukuma, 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 lakini Wasukuma sio asili ya kabila hili kubwa hili. Wasukuma maana inakujaje, imekuja kujaje miaka hiyo ya zamani ikaanza kutumika Wasukuma.
ina maana gani?
Ukiwa kule kanda hiyo umetaja, kanda ya Simiyu kwenda Simiyu, Mwanza huku magharibi kule Geita, kusini huko kwenda Tabora, ili kabila letu hili, kabila langu hili, wao kwa upande ule, kwa ushoroba huo waligawanyika, wakawa wanaitana wengine wa mashariki. Wale wa mashariki kwenda Shinyanga wanaitwa Banakea,
Manakea
Banakea. Wale wa magharibi kwenda Kahama kule kuelekea Bukombe kule Banang'weli, kwenda Geita, Geita huko magharibi mwa Geita Banang'weli benabo, hiyo magharibi, magharibi huko watu wa magharibi hawa.
Na wa kaskazini
Wale wa kusini Badakama, Badakama bena Badakama, ikawa Wadakama, Wadakama, Wadakama ndio Wanyamwezi wale.
Wanyamwezi
Tukiwa kule tunawaita Badakama, yani Badakama wa kusini hawa. Na hawa wa kaskazini Mwanza kule Basukuma, Basukuma benabo Basukuma, Bakea, Basukuma, Bang'weli, Badakama.
ndio kaskazini.
Sasa wale Wasukuma wale wa kaskazini, yani
Wasukuma ndo direction gani?
Wasukuma manake wa kaskazini. Tukiwa huo ukanda wa kwetu sasa tunaitana hivyo, wa kaskazini, wa kusini, wa mashariki, sasa hawa wa kaskazini Basukuma hawa ndio wamebeba jina la kabila lote Wasukuma, lakini Wasukuma ni wa kaskazini, ndio maana yake.
Kwa ndio maana wakaitwa Wasukuma.
Sukima bele hanyanga. Sukima bele hanyanga. Batoja bose tubalilagi. Bangwanina tubalilagi. Bangwa dada tubalilagi. Basanji bose tubalilagi. Tulagile punto twimbe na koyega. Ilitango nose lya byala budugu. Ukubyala kashinaga hawiza. Usukima bele hanyanga. Sukima bele hanyanga.
Kwa hiyo tunapo Wasukuma manake wa kaskazini, wa kaskazini. Na kama ni kwa Tanzania sasa wa kaskazini si ni huku Wamasai ndio Wasukuma sasa, Wasukuma wenyewe hawa ndio wako kaskazini mwa nchi.
Hao watu
Kwa hiyo kule sisi tunaitana hivyo, wa kaskazini, wa kusini, eh? Kwa hiyo wale wa kaskazini Basukuma wale wakaita wote sasa wakaitwa Wasukuma, lakini tukiwa huko kwetu nasema Bakia bena banakia wa Shinyanga wale banakia benabo, wale wa magharibi wale Banang'weli, hata kama tunaweza kuongea pamoja Wanang'weli benabo Banang'weli, wale wa kusini kule Wanyamwezi Badakama benabo Badakama wa kusini wale.
Lakini mmejitenganisha kwa
Inapokuja kuandikwa kama historia na nini nasema Wasukuma, Wasukuma maana yake ni wa kaskazini.
Wasukuma wa kaskazini. Sawa kabisa. Hili kabila limekuwa likitaniwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta kuna mwingine anachukua sukari anapepeta, anasema jamani Wasukuma. Yaani ni vitu vingi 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 ambavyo kwenye mitandao ya jamii wamekuwa wakieleza. Unakuta labda kuna barabara pale mtu mwingine anaanza kuongea, nimefika Dar es Salaam bwana, nimefika Dar es Salaam, si kuna magari yanapita, anashindwa kupita. Hivi ni kweli kwamba Wasukuma ni washamba au kuna kitu gani hapo? Kuna kitu gani hapo mzee wangu?
Hamna cha ushamba wowote hapo.
Ni nini?
Sema Wasukuma. Wasukuma tuna ile tuseme ile ya kujifanya wakati mwingine, ile ya kujifanya wazi wazi. Nimeiona hata huku. Haya makabila ya wafugaji unajua yana namna fulani. Masai anaweza kukufanyia kitu yeye unamwona kama mshamba hivi, hajui nani, kumbe ameshajua, ila anakujaribu, anakufanya makusudi.
Makusudi tu.
Sasa Wasukuma kwa sababu ya ule utani, unajua pia Wasukuma ni watu watani, wanapenda matani, kucheka, kutaniana na nini.
Wanapenda utani sana.
Sasa hiyo pia ndio maana wanaona kwamba Wasukuma ni washamba. Anyway, kunaweza kakawemo ka ushamba fulani, lakini zingine ni zile tu kukupima. Kwa mfano siku moja tulikuwa huko maeneo ya Unyamwezini huko. Sasa ili kuwafanya Wanyamwezi wachangamke, kuna aina fulani ya masindi.
Ndio vitu gani hivi?
Kuna vitu vinaitwa masindi. Masindi ni kama maboga yale, matunda ya maboga yale, lakini yale masindi huwa hayaliwi. Huwezi kuyala, ni machungu yale masindi. Sasa Msukuma akaliona pale limewekwa pale. Akalichukua cho elianele gine he yako lianele Wanyamwezi sasa, acha acha, haliliwi haliliwi.
Maana yake kwamba
Anajua kabisa kwamba hili haliliwi, lakini anataka kuona hawa watafanyaje hawa Wanyamwezi wa, baba yene ilo lekaliba kwa lyene ilo ya lekaliba kwa lyene ilo lilekage, yani lyene ilo hilo haliliwi.
je, wataniacha nile au maana yake nini?
Kinyamwezi sasa hicho, yene ilo lekaliba kwa baba, hilo haliliwi baba, liache cho nalo hayagale koliba kwa, lakini anajua kwamba haliliwi, kama wangemwacha wala asingelila. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa kwa utani huo ndio wanachukulia kwamba Wasukuma ni washamba wana ni nani.
Washa. Kumbe wanajua wanachokifanya lakini wanafanya makusudi.
Oh, wewe unaweza kuongea na Msukuma hapa anakunani tu, anakupima tu, anajifanya hajui shamba kabisa, nguo labda ameiweka Kiaina tu anataka mzee vaa hivi, fanya hivi, au shati kaligeuza makusudi, vitu kama hivyo. Na inawezekana labda kuna kaushamba ushamba fulani, lakini mengine ni utani tu.
Sawa kabisa.
Kwa sababu Wasukuma ni watu wa kupenda kutaniana, ndio maana pia watu wanaona wawatanie tu, hawashamba hawajui na hivi.